بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tufikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ad-Dayyan. قال الشيخ حفظه الله: الديان وهو اسم ثابت لله عز وجل في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الديان ni jina lililothubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi sahih. روى الإمام أحمد في المسند والبخاري في الأدب المفرد وابن أبي عاصم في السنة والحاكم في المستدرك وغيرهم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أن أثر حديث لبك جابر رضي الله عنه ndani yake kuna faida nyingi kubwa sana ambazo leo tulab alilm huweza kufaidika nazo. Jabir bin Abdullah يقول: بلغني حديث عن رجل سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imenifikia mimi hadithi kutoka kwa bwana mmoja katika masahaba ambaye yeye ameisikia hadithi hiyo moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashtaraitu ba'iran, kwa ajili ya hadithi hiyo moja nikanunua ngamia wa safari. Ngamia akaenda kununua. Thumma shaddadtu alayhi rahli, kwa akamfunga kile kinachofungwa kwa ngamia ili kumpanda, kile kinachokuwa katika vile vitambara kwenye maungo ya ngamia, afunga vizuri kabisa kwa sababu ataka kwenda safari. Fasirtu ilayhi shahran hatta qadimtu alayhi sham, kwa ajili ya hadithi hii moja nikasafiri kwenda kwake mwezi mzima mpaka Sham, sababu ya hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesikia tu huyo sahaba, ameipokea moja kwa moja, akaenda ili aipate al-isnadul ali, aipate kutoka kwake, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wakati mwingine ukisoma unaona kama dharban min al-khayal, ni kitu kama imagination. Mtu yasafiri, anunua ngamia, asafiri kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo vikao vya ilmu kuweza kusomeshwa hadithi moja, mbili, tatu, hata 10 pia, na mtu aweza kupiga kama mwaka hata siku moja hakai katika kikao cha ilmu, wala habari hana, wala haimgusi. Yani hali yetu leo tulionayo na salafu salih, ile hirsi ya ilmu walikuwa nayo ajabu sana. Haswa hiki kisa kila nikisoma huwa nashangaa sana. Subhanallah, Jabir ibn Abdullah atoka kwa ajili ya hadithi moja asafiri mwezi, na hii atakaofahamu kwenda ni mwezi, na bado kuna kurudi mwezi mzima, miezi miwili.
Yuko safarini miezi miwili, sio mchezo. Sisi hatuzungumzii kule kufika kukaa mwezi, njiani yuwatembea mwezi mzima ili amfikie yule mtu, kisha atarudi atatembea mwezi mzima ili afike zake Madina arudi, kwa ajili ya hadithi moja peke yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walikuwa wakijua ile kima ya ilmu, walikuwa wakijua uzito wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wakafikia kule walikofikia. Wallahu musta'an. Qala fa idha Abdullah ibn Unais radiyallahu anhu, nikifika yule bwana kumbe ni Abdullah ibn Unais, sahabi jalil. Faqala lilbawab, na yeye alikuwa na mtu mlangoni, sababu alikuwa yuko kule ana cheo, kwa kulikuwa na mtu mlangoni, huwezi kuingia kwake mpaka upitie kwake. Jabir akamwambia yule bwana mlangoni pale, akamwite, qul lahu Jabirun ala albab, mwambie Jabir yuko mlangoni ataka kumuona. Faqala ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah akauliza sahaba Abdullah ibn Unais, aliyeko mlangoni ni Jabir ibn Abdullah? Qultu na'am. Ile bawaba akamwambia ndio. Fakharaja yata'u thawbahu, akatoka kwa haraka, yani kama akanyaga nguo yake kwa mbio alizotoka. Fa'tanaqani wa'tanaqtuhu, nikamkumbatia naye akanikumbatia. Wajuana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni katika adabu za msafiri anapoingia kumfanyia muanaqa. Faqultu, nikamwambia mimi, hadithan balaghani anka annaka sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi alqisas, hadithi imenifikia mimi kutoka kwako kuwa wewe umemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hiyo akihadithia kuhusu jambo la qisas. Sikia maneno anasema nini? Qala fakhashitu an tamuta au amuta qabla an asma'ahu, nikachelea na kuogopa isije ukafa wewe au nikafa mimi kabla sijasikia hadithi hiyo. Hirs na hamu katika kutafuta ilmu ya salaf, ajabu sana. Walikuwa na hamu katika kutafuta ilmu, aogopa asije yule bwana aliyesikia yale maneno akafa. Leo sisi hapa hapa kuna baadhi ya walimu zetu wamepita miaka 60, ingawa sisi tunajua ahlul bid'ah, tunaona mara nyingi wakiwadogosha watu wa haki, kusema watoto wadogo wadogo, na wewe anayezungumza pengine yuwazaliwa yeye na yule anayemzungumza yani yuwamzaa. Kwa msiangalie wewe, ukishikamana na sunna na haki utaitwa kijana mpaka ufe. Vijana tu, vijana vijana wajuzi. Mara ukija kumkuta mtu akuita kijana wajuzi, umempisha kama kwa miaka 10 hivi ama 15 yuko chini yako. Pia yeye alisiashalishwa zile fikra za vijana. Ashahid, sisi tuna watu wazima wasomesha hapa, na kuna watu hawana muda wa kukaa kusoma. Na nawaambia ni hivi, wallahi kila mwanafunzi ambaye hakuweka muda wake kutafuta ilmu kwa hao watu wazima atakuja kujuta siku ile atakayoondoka. Atatamani lau kama angekaa akasomeshwa. Nitawapeni mfano hai sahihi. Wale ambao walikwenda Madina wakasoma jamiat wakawa hawahudhurii kwa darasa za mfano kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, leo ana nafasi, yuko hai leo, waweza kusoma tena kwake. Khalas, shapita wakati, ashakuwa mtu mzima, sema siwezi tena kutoa darasa kama nilivyokuwa kabla, nafunga. Akafunga basi. Na huyu yuko hai, yuko hai, yuko kwake nyumbani, lakini hasomeshi tena, khalas.
Ule umri umesonga sana, asahau na kuwa ni mtu uzima sahihi, wacha. Kwa wale walikwenda mtu akakaa miaka 4, sasa hivi atamani lau kama amekwenda umra atakaa chini yake asikilize. Mimi najua mwanafunzi yuko jamia, namwambia mbona sikuoni kwenye darasa ya Sheikh Abdul Muhsin wakati ule tulihudhuria darasa ya Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah. Asema naambiwa na shekhe wangu, akataja shekhe wake hizbi huko, nisihudhurie kwa sababu sitoelewa. Ama hizbi ni quta'u turuq jamaa. Shekhe wako mkwambia hivyo, usihudhurie. Alafu na yeye kule Kenya wamuelewa yeye. Kwa hivyo yeye yueleweka, lakini mwanachuoni haeleweki. Huyu mwanachuoni haeleweki. Wajua elimu yake iko juu sana. Angalia vile shetani anawapa fikra. Ati elimu yake iko juu, wewe mwanafunzi hutoelewa. Hivi ndivyo wanavyowakata watu kutoka maana kukaa chini wanaoviona. Sasa wewe fikirie ukijana afuata nasaha za mtu zumbukuk, yuko huku amdanganye yeye yuko kule, na asiende kukaa katika vikao vya elimu. Na huyo yasabika ni talib ilmi. Ana natakalam an talib ilmi, sizungumzii mtu ami, mtu kwa jamia islamia. Wewe wasoma jamia university, uko university, inaitwa university ya Kiingereza, usisikie tu jamia ya jamia, maana yake ni university. Aambiwa kwa kiketi kwa darasa Sheikh Abdul Muhsin hata muelewa samani, lakini nilimtukana sana, mimi nilipandwa na hasira sana, mjinga kiasi hiki, yani wawambavu wewe kiasi hiki. Allah amekupa neema kuleta huku, kisha uende kukaa kwa hawa, kwa sababu ati mpumbavu mwenzako kule nyumbani kule amekwambia usiende. Na subhanallah, fattala hadha alwalad min akbar alhizbiyin, min akbar alhizbiyin hapa Kenya, haina haja kutaja. Yeye akisikia maneno yajua anamzungumzia yeye. Sababu kutokaa chini wanaovioni, utakuwa hizbi tu. Yalla yalla unkuwa hizbi, waweza kuwa khurafi. Kwa wanaovioni maadamu wako, tukae chini yao, tusome, tufaidike. Na leo sisi tuna neema. Wallahi lau kama utakusoma kwa chini ya Sheikh bin Baz leo wasoma, na ashafariki zaidi ya miaka 20. Waweza kukaa chini yake, bimaana sauti zake zimerekodiwa, vile vitabu alivyosomesha wasikiliza. Tuna neema sisi kubwa, na hii neema tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Watu wasafiri mwezi warudi mwezi kwa ajili ya hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuweza kukaa chini nyumbani juu ya kitanda vizuri kabisa, tena ukaweka kahawa huku, si chai, ukaweka fungua tu, kama ni Riyadhus Salihin, kama ni Umdatul Ahkam, weka Ibn Uthaymeen yasomeshe hivyo, usikilize hii hapa mbele yako. Bali uweza kupata yale mazungumzo yanazungumza yashaandikwa, wewe wayafuatiliza. Pia pengine hawana muda. Sisi tuna udhuru gani mbele ya Allah? Tutakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mimi nilikuwa sijui. Hujui vipi wewe? Kwa sababu mimi sijui. Na ilmu sasa hivi mfika kila mahali, mpaka juu ya kitanda chako unapolala wewe. Waweza kuwa kila siku usiku kabla hujalala waweka darasa Sheikh Ibn Uthaymeen, wasikiliza mpaka usingizi ukujie ulale. Juu ya godoro lako umelala, kwenye mto wako, wamleta Sheikh Ibn Uthaymeen akusomesha wewe. Tuna udhuru gani? Mwana mtu hana muda wa kwenda kukaa katika kutafuta ilmu. Alafu mpate huyu huyu basi kapata hamasa hamasa nini, akaingia akaanza kulingania. We hatukukuona bwana ukiketi hata siku moja, tukuona unshika kitabu hivi uenda kusoma, wahudhuria kwenye darsa ya ilmu, kisha ghafla wakurupuka tu. Alafu ndio hao uje kuleta taabu sana, taabu sana katika mjtama. Mfano mwingine Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahullah, pamoja na kuwa wa mahizbi wamemjengea chuki sana kwa watu dhidi yake, yuko hai mpaka leo. Wajua mpaka kiasi cha kuwa wakimzungumza Sheikh Rabi' hafidhahullah, wamzungumza kama mtu mdogo, yani kama jamaa cha mtaa mtaa hivi.
Kijitu tukiko Saudia kule, ya akhi, hadha rajul qaraba al-mi'a, amekaribia miaka 100, karne nzima ameishi. Sasa hivi amekaribia miaka 100. Hafidhahullah. Sasa wale waliosoma walisoma, ambao walikuwa wakiamua madakhila si nini salafia jadida, wako wapi? Mimi nataka niwaulize tu kwa kuwa na insaf, hawa hizbiyun hapa kwetu Mombasa, kuna faida gani ya kielimu wanaofaidisha watu kikweli? Yani wakakaa wakasomesha watu, wacheni kelele awamu, kaa zungumza kwa insaf, hakuna la maana utapata, kelele tu, fujo tu, na kuwapoteza watu na kuelekeza huko kuelekeza kule. Lakini kukaa chini hivi kusoma leo umekuwa ni mtihani mkubwa sana, wallahi ni mtihani mkubwa. Walimu watakaa wasomeshe, na wengi katika watu, si wote, wengi katika watu hawana muda wa kukaa chini kusoma, lakini wajua kila kitu. Wallahi likizungumzwa jambo tu, wewe angalia ukifanya rad ambayo hizi rududi hizi ndio zinazohifadhi dini yetu isichafuliwe. Haiwezekani kuhifadhi dini bila rudud, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran amefanya rudud ngapi kwa Makuraish? Amefanya rudud ngapi dhidi al-Yahud, dhidi an-Nasara? Nenda kaisome Quran kama uelewa, utayaona haya. Leo nawapeni mfano tu, kukatokea rad utamwona mtu aingilia, si angemuita akakaa naye. Hae, wewe ukimwona mtu ujue kichwa mchunga, akikwambia hivyo tujue kichwa mchunga, haelewi kitu. Na wengine wafikiria eti rudud ni kwa sababu watu waongoke lazima. Sasa ukifanya hivyo ndio watakufuata. Sisi tuwataka hawa tuliokuwa nao hao ndugu zetu wabakie na thabatu, wajue kwenye haki. Na wewe angalia, ukisikia rad kwa ile shubha ya watu wa bid'a, ule moyo wako unaupata raha. Kumbe jawabu nini? Ndio wazidi kubaki pale pale katika haki. Sisi tutachunga rasilimali yetu. Hawa ndugu zetu ambao katika haki tusimama nao, tuwachunga wasije wakabebwa na hizi shubuhati. Mbali na wale wasojua pia wapate ilmu warudi. Sasa wewe una watu azungumza yeye pia nini, hamtaki kukaa kusoma mkaelewa, ndio shida. Na mnaposomeshwa yule anayewasomesha utamsikia kapige magoti kasome. Wewe umekaa maskani wala marungi wazungumza hivyo wewe. Wallahi mwana mtu amekaa maskani ala marungi ati pia anataka napige magoti, apige magoti ade mongoka kama wewe. Wewe wajua maana kukaa chini kusoma? Hebu niwaulize, kuna watu gani hapa katika mujtamaa wa Mombasa wasoma kama masalafi hapa? Nionyesheni. Watu wamekaa kwa ajili ya ilmu tu kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Alafu mnapoambiwa haki na ukweli, kwa sababu hamna jawabu, ni watu watupu tu. Wengi madebedebe tu, madebe tupu huku, si debe lina maji, hamna kitu. Sasa aona silaha kubwa yeye, kasome wewe. Tusoma kweli alhamdulillah, mpaka kesho tabaki kuwa wanafunzi. Lakini na nyinyi pia msome, tafute ilmu, mchukue mfano kwa hapa salaf walikuwa wakipata tabu katika kuitafuta hii ilmu na hawakujali safari safari. Leo mtu hapa hapa tukaambiwa kuna muhadhara ilmia kwa mfano Magongo. Magongo na shilingi 50 tu atalipa kwenye matatu kama 100 afike. Atakwambia mbali. Sisi tu hapa. Turudi hapa. Maneno mazuri akasema, fakhashitu an tamuta au amuta kabla an asma'ahu. Nimeogopa sana nisije nikafa mimi au ukafa wewe kabla ya mimi kuyasikia maneno. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati au qala al-ibadu uratan ghurlan buhman. Mmemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema watakusanywa watu, watafufuliwa watu wakusanywa siku ya kiyama, uratan, wakiwa uchi, Ghurlan, hawajatairiwa. Buhman, qala qulna wama buhman, sema sisi tukamwambia Rasul, hii buhman maana yake nini? Qala laysa ma'ahum shay'un, hawana chochote, hakuna mtu atakwenda na shilingi yake kule, hawana chochote katika mambo ya kidunia na mali. Na hapa kuna faida nyingine ya kiitikadi. Thumma yunadihim bisautin, na hii ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu bisautin, kwa sauti, na sauti hiyo haifanani na viumbe. Na hili pia wafanye istihzaa makhurafi na ahlus sunna, wakwambia wale wamfananisha Allah kisha wakwambia haifanani na viumbe, tena fanya istihzaa hivi. La, sisi tukithibitisha kile ambacho Allah mwenyewe amekithibitisha kwa nafsi yake, juu ya nafsi yake katika kitabu chake, au alichomthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna iliyothubutu kutoka kwake, kwa sababu tutasema hakuna mtu anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yeye mwenyewe anavyojijua, na hakuna katika viumbe anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama nyinyi mwajifanya mwamjua zaidi Allah kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo yenu sasa, hayo yenu. Hebu fikiria, tumekwenda kesho siku ya kiyama mbele ya Allah, kisha Allah akakuuliza wewe mtu wa sunna, au atuulize sisi, imekuwaje mja wangu wewe ukanithibitishia mimi kuwa mimi nazungumza na nina sauti? Akuuliza hapo Allah, kama alivyosema yule salaf katika salaf, mmoja katika ulama wa salaf, pale pale tutasema ya Allah, si sahihi wazungumza na mimi na nakusikia. Saa hii hivi waniulize hilo swali, ya Rabbi, sina kusikia, nasikia sauti yako na najua wazungumza hivyo. Yani waweza kumwona mtu wa bid'a akuuliza utasema nini kesho Allah akikuuliza? Oh, kumbe Allah yaweza kuuliza, kwa hivyo yozungumza na utamsikia. Sasa kwa nini wapinga? Wapinga kwa nini? Allah azungumzi. Kwa hivyo wamfanishe wao wanavyosema. Kwa mfano sasa, ukithibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema bali yadahu mabsutatan, ana mikono miwili, utakuwa umemfananisha na kiumbe. Nitaka niwaulize nyinyi. Na ukisema kuwa Allah hana mikono, unamfananisha nani? Nyoka. Si nyoka hana mikono? Ama anayo? Fabuhita, anasema Sheikh, fabuhita, kafungua mdomo. Jikhurafi alijui jibu nini. Ya akhi, ittaqillah fi nafsik. Allah ndiye aliyesema haya maneno, wewe thibitisha, wacha vile vile. Kaifia Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul, Allahu a'lam. Iko vipi hiyo sifa? Sisi hatukuambiwa sifa iko, tunaambiwa hii ndio sifa ya Allah. Kesho ukaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umethibitisha kuwa Allahu yastahzi'u. Vipi? Kesho mbele ya Allah sema ya Rabbi, nimeona katika kitabu chake umeandika, kitabu chako umesema haya, Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Nilipoona nikakuthibitishia hii sifa katika hali ambayo ni ya ukamilifu zaidi, kuwa wamfanyia hili jambo yule anayestahiki. Yule anayepinga. Sasa wewe kwa nini wapinga? Mimi ninapinga nilivyoona wewe unasema yale maneno nikaona hayalingani na wewe nikayakataa. Nilikwambia. Uliambiwa na nani kwa hailingani na mimi sifa? Nani anikwambia? Hivi mtaka kufanya hii Qur'ani ni kitabu kimewekwa kwa ajili ya kuwatega watu waingie kwenye ukufuru. Yani kama ambaye katika Qur'an zile sifa ambazo ziko wazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala tumewekewa pale ili wale wajinga mnaotuita wajinga, tuingie kwenye mtego tukufuru. Akili ziko wapi hizi? Narudi hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atanadi tena bisautin. Haya maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitaka kujua haifanani na viumbe, sikiliza haya maneno hapa mbele. Yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Anionyeshe mtu hapa akizungumza yule aliyoko mbali asikia sawa sawa na yule yuko karibu. Yani wote hakuna tofauti katika kusikia kwao.
Alafu atakusema sauti itafanana nani? Itafanana kiumbe gani wakati Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza aliye mbali asikia kama aliye karibu? Hakuna tofauti baina yao. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala thumma yunadihim bisawtin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, ana al-malik ana ad-dayyan. Mahallu shahid, ana al-malik. Allah mimi ndiyo mfalme mwenye kumiliki kila kitu. Ana ad-dayyan, mimi ndiyo mlipaji. Leo ndio nahesabu watu na waja wangu. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta uqissahu minhu. Na haimpasi yoyote katika watu wa motoni aende motoni na ana haki ya mmoja katika watu wa peponi mpaka amlipe, mpaka nichukue haki yake. Huendi motoni wewe mpaka nikulipizie, mpaka achukue haki yake ndio enda motoni. Hivyo tu, si hivyo peke yake. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wa li ahadin min ahli an-nari 'indahu haqqun hatta uqissahu minhu. Allahu akbar. Wewe mwingine ni katika watu wa motoni. Sasa mtu wa peponi ana haki ya mtu wa motoni. Sasa wanasema kafiri tu, mimi namdhulumu tu. Sikiliza maneno. Yeye enda motoni huko, lakini Allah huingii peponi mpaka haki yake achukue, pamoja na kuenda motoni, mpaka achukue haki yake. Ulimpiga konde, atakulipiza konde lako, kisha ndo ende motoni. Kila mmoja atakula haki yake siku hiyo. Asema hatta latma, ngumi ile kampiga pia italipwa. Qala qulna kaifa wa inma na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurlan buhman, itakuwaje hivyo ya Rasulullah, na sisi twenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa uchi, hatujatairiwa wala hatuna chochote, tutalipa vipi? Qala bil hasanati was sayiat, kwa mema na maovu. Watu watalipana kwa mema na maovu. Zada al-Hakim وتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. Leo kila nafsi italipwa kwa kile kilichochuma, hakuna dhulma hapa leo, hakuna atakayedhulumiwa. Wadayanu maanahu almujazi almuhasibu, maana ya ad-dayyan ni yule anayewajazi waja wake, anayewahisabu waja wake. Wallahu jalla wa ala يجمع الأولين والآخرين يوم القيامة عراة ليس عليهم ثياب حفاة بلا نعال غرلا أي غير مختتنين بهما ليس معهم شيء من متاع الدنيا. Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya watu wa mwanzo mpaka wa mwisho siku ya kiyama, wakiwa uchi bila nguo, bila viatu miguuni, wakiwa hawakutairiwa, tena hawana chochote katika vitu vya kidunia. Mtu hana chochote. Ikiwa hapo ulikuwa umiliki kile unachomiliki, kule huna chochote, ni mema na maovu ndio watu waenda nayo kule. Yalaiti watu wangelikuwa wafahamu maneno, utungejiandaa kikweli kwa ajili ya akhira. Kule waenda bila kitu. Qala ثم يجازيهم ويحاسبهم على ما قدموا في حياتهم الدنيا من أعمال إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawajazi na kuwahesabu kwa yale walioyatanguliza katika uhai huu wa dunia ambao sisi leo tuishi. Kwa kuanzia sasa jua hilo, amali zako ndio utakazolipwa nazo kule. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni amali zenu Allah sema ndio nitakazohesabu nazo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata khairi amhimidi Allah na mshukuru. Waman wajada sharran Fala yalumanna illa nafsahu, na atakayepata shari asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ikiwa umefanya khairi utapata khairi, umefanya shari umeichuma mwenyewe ile shari. Sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Mtu aweza kusema watu wote hawa watahesabiwa vipi? Ni mimi na wewe. Ndio ukiletoa watu watatu hapo waweza ngoja nyamaza wewe tulia. Ambia mpige kila mmoja hesabu. Simsubiri basi. Sinajua. Wewe ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, kama mmoja tu nyote nyinyi kwa wakati mmoja, wala Allah hashughulishwi na mmoja kutoka na mwingine subhanahu wa ta'ala, kama vile sasa hivi hashughulishwi na mmoja kutoka na mwingine. Kila mmoja kampa riziki yake, kila mmoja sasa hivi mkakaa, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni, kumweza kukaa kumbe wa mwanzo mpaka wa mwisho majini na kila mmoja akaomba anachokitaka na Allah kila mmoja akampa kile anachokitaka. Hakuna kwa huyu alichokiomba akampa yule, kila mmoja atampa anachokitaka, wala si kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah sari'ul hisab, hesabu ya nyepesi tu, haraka tumalize. وقال تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة, siku hiyo tutaweka mizani za uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi itadhulumiwa chochote, hudhulumiwi kitu. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata ikiwa mfano wa chembe ya khardali ndogo kabisa tutaileta tuiweke kwenye mizani. Wakafa bina hasibin, na yatosheleza sisi kuwa ndio wasimamizi wa hiyo hisabu siku hiyo. Allah ndiye atakayesimamia hisabu subhanahu wa ta'ala. Hakuna ghish. Wajiona wewe mwerevu hapa, utapita na hapo utapita na pale, hamna kitu kama hicho, hata kikiwa kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hata kikiwa kidogo kiasi gani. وقال تعالى إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. الله hadhulumu hata mfano wa uzito wa mdudu chungu, hadhulumu subhanahu wa ta'ala, hata ile tembe ikawa ndogo kiasi gani, kama vumbi lile unaloliona wakati jua linapopenya katika sehemu, kuna vile vivumbi vidogo viona vile, pia ile hadhulumu subhanahu wa ta'ala, likamali adlihi, kwa ukamilifu wa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa umefanya jema, Allah subhanahu wa ta'ala akulipa zaidi. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, akulipa mara 10. وقال تعالى يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا, siku hiyo kila nafsi itapata kile alichokifanya na kukichuma katika hii dunia katika khairi kitahudhurishwa. Ni khairi tu, la wama amilat min su, na kadhalika kile kilichochumwa katika uovu pia, nafsi imefanya uovu itaona siku ya kiyama. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, atatamani mtu lau kama baina yake yeye na ile amali mbaya aliyoifanya kuna masafa marefu sana, amejiweka mbali kabisa nayo. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Allah atahadharisha hasira zake, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye rehma na mpole juu ya waja wake, na ndio maana akawatahadharisha. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kukuadhibu wewe ukiwa mema. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Kwa nini Allah awaadhibu ikiwa mtamshukuru na kumwamini? Kwa nini awaadhibu? Bali Allah subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala. Qala wa yawm al-qiyamati yusamma yawm ad-din, na siku ya kiyama huitwa siku ya malipo, yawm ad-din, li'annahu yawm al-jazaa'i wal-hisab, siku ya malipo na hisabu.
Allah Ta'ala maliki yawmiddin, ay maliki yawmil jazai ala al-a'mali wal hisabi biha, anayemiliki siku ya malipo kwa amali watu walioifanya na siku ya hisabu. Yadullu ala dhalika qawluhu ta'ala yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq, ay hisabuhum. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atamlipa kwa amali zake, atawahesabu kwa uadilifu kabisa. Wa qawluhu ta'ala al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo kila nafsi italipwa kwa kile kilichochuma. Wa qawluhu ta'ala al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mwalipwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Wa qawluhu a inna lamadinun ay majziyuna muhasabun, walikuwa wakiuliza kufara pa duniani, sisi tutalipwa siku ya kiyama, sisi tutahesabiwa, wakiwa wakanusha. Wa idha arafa al-aqilu anna ar-rabb subhanahu dayyan, na mwenye akili akifahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ad-dayyan atakayewalipa waja wake kwa amali zao, wa anna yawm al-qiyamati yawm jazaa'in wa hisab, na kuwa siku ya kiyama ni siku ya malipo na hisabu, wa annahu sayalqa Allah dhalika al-yawm la mahalata, na kuwa atakutana na Allah siku hiyo, hakuna njia nyingine, lazima atakutana na Allah. Wa annahu fi dhalika al-yawm sayajidu a'malahu kullaha muhdaratan khayraha wa sharraha hasanaha wa sayyi'aha, fa innahu sayahsibu lidhalika al-yawm hisabuhu wa ya'uddu lahu 'uddatahu, na akajua kuwa atapata malipo ya amali yake siku ya kiyama mbele yake, kheri na shari, mema na maovu, basi atajipanga kuanzia hapa duniani na ajiandae kwa ile siku ambao wengi katika watu katika ghafla habariana mpaka mtu afikiwe na mauti habariana. Sasa ikiwa mtu wewe uko mbali na vikao vya kheri ambavyo watu hukumbushwa katika sehemu kama hizi, maneno kama haya, kweli uketi wewe kwenye dunia ni wafikiria utayakumbuka maneno? Hata habari una. Wallahi waweza kuzama kule ukajisahau mpaka wajikuta huyo roho yatolewa. Wakati ushaisha. Wengi wetu sisi tunapowazika wenzetu tusema ni yeye yule, mimi bado. Na tunayakini kuwa iko siku wewe pia utaondoka. Kama vile yule mwenzako pia alikuwa kama wewe, na wewe ndio mfumo huo huo. روى الإمام أحمد في الزهد عن أبي قلابة رحمه الله قال قال أبو الدرداء رضي الله عنه البر لا يبلى وما هوزي، والإثم لا ينسى، na dhambi haisahauliki kwenye kitabu na Allah aijua. Wadayanu la yanam, na mlipaji bwana halali subhanahu wa ta'ala. Fakun kama shi'ta kama tadinu tudan, kuwa vile utakavyokuwa, vile unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kama tadinu tudan, vile unavyotenda, vile unavyofanya amali zako ndivyo utakavyohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالكيس من دان نفسه وحاسبها ما دام في دار المهلة والعمل. Mwenye akili ni yule atakayejihesabu nafsi yake maadamu yuko katika hii nyumba ya muhula, ana muda, nyumba ya amal. Walajizu man ahmalaha sadiratan fi ghayha wa atba'aha hawaha ila an yafja'ahu an-nadam. Ama yule ajiz ni yule ambaye yaweza kufanya lakini afanye uvivu, awacha. Ni yule aliyeiacha nafsi yake tu hivi hivi iende tu katika upotofu wake, endelea katika upotofu wake, kisha akafuata matamanio ya nafsi yake mpaka ghafla tu majuto yaje kumfuata, majuto yamjia ghafla. روى ابن أبي الدنيا في كتابه محاسبة النفس عن الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: نهي ni ibada mahjura, muhasabatu nafs, ibada ya mtu kukaa chini peke yake kisha akajiangalia kule anakoelekea, atoka wapi, je yuko radhi juu ya nafsi yake, wapi amekosea akatubie kwa Allah, Wapi ana upungufu katika amali ili azidishe kufanya amali. Peke yako kaa ukajihesabu. Umar radhiyallahu anhu asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kaa chini jihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa mbele ya Allah. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni amali zenu kabla hamjapimwa huko. Fa innahu ahwanu alaykum ala alhisabi ghadan an tuhasibu anfusakum al-yawm. Kwani hakika ni sahali zaidi kwa hisabu yenu kesho mbele ya Allah ikiwa mtajihesabu leo. Watazayyanu lil'ardh al-akbar, jipambeni kwa ajili ya al-ardh al-akbar, siku hiyo ambayo mtaonyeshwa matendo yenu yote. Yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ardh yani utawekewa mbele yako amali zako siku hiyo, al-ardh, yawm al-ardh al-akbar. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, hakuna kitakachofichika, kila kitu utaona. Kuna mambo sisi tufanya ya maasi, labda pengine ipite mwezi ukasahau kabisa, ukasahau hata ukumbuki. Pengine labda ulimfanyia mtu jambo baya, umemdhulumu, hata akaja akakukumbusha, sema wallahi msikumbuki bwana, sikumbuki mimi kama sikumbuki. Usifikirie kwa kusema wewe sikumbuki haiko kwenye kitabu chako. Yani utakwenda kuona kule mbele kila kitu. Na ndio pale yule mkosefu anasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran. Kila ulichokifanya utakiona mbele ya Allah. Awala yadhkuru adh-dhalimu al-ghashum hawla al-matla'i wa shiddat al-hisabi. Je, hakumbuki yule dhalim mambo mazito ya kutishia siku ya kiyama na uzito wa hisabu siku ya kiyama? Wa qawla ad-dayyan subhanahu fi dhalika al-yawm, na qawli ya Allah mlipaji ad-dayyan siku hiyo atakaposema la yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta uqissahu minhu. Wa la yanbaghi li ahadin min ahli al-jannati يدخل الجنة ولأحد من أهل النار عنده حق حتى أقصه منه حتى اللطمة. Mtu akumbuke haya maneno. Ukitaka kudhulumu kumbuka haya maneno. Kuwa mtu wa peponi haingii peponi na ana kitu amemdhulumu mtu wa motoni mpaka alipe. Na mtu wa motoni haingii motoni na ana haki ya mtu wa peponi mpaka alipe. Haya ndio. ولما سأل الصحابة رضي الله عنهم كيف يكون الحساب يومئذ والناس إنما يقدمون على الله أو إلى الله يوم القيامة عراة غرلا بهما، watu watakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqdumuna ala Allah يوم القيامة uratan, watu watakwenda mbele ya Allah wakiwa uchi, hawajatairiwa, hawana chochote. Watalipa vipi? Qala bil hasanati wasayiat, kwa mema na maovu. Ay annahu subhanahu ya'khudhu lilmadhlum min hasanati zalimihi, Allah atachukua kutokamana na yule aliyedhulumiwa, atamchukulia mema ya yule dhalim ampe. فإن لم يكن عنده حسنات أخذ من سيئات المظلوم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Na ikiwa hana mema basi yatachukuliwa maovu ya yule aliyemdhulumu abandikwe nayo atiwe motoni. Mtu anaweza kusema lakini si Allah asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa madhambi ya mwenzake. Naam, ikiwa ni madhambi yako mwenyewe, lakini umefikia kwa wenzako, kudhulumu wenzako, hapo kuna liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Kama vile ukimpoteza mwenzako na wewe pia ubeba mzigo hivyo hivyo. Ukimdhulumu mwenzako, umemdhulumu, utalipa siku hiyo, utalipa kwa mema na maovu. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal muflis. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, mwamjua aliyefilisika nyinyi? Mwamjua mtu muflis?
Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Kwetu sisi alifilisika ni yule ambaye hana senti, hana dirham wala hana chochote katika dunia. Kwake ukiingia nyumbani kwa upe hana kitu, amfilisika bwana. Na ndivyo ilivyo jamaa. Fulani bwana amfilisika. Wewe ukisikia amfilisika uelewa nini? Maana yake hana chochote katika dunia, alikuwa anacho kisha akakipoteza. Faqala innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, yati yawm alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin, atakuja siku ya kiyama na sala na saumu na zaka zimekubaliwa, amezifanya vizuri kabisa. Wayati qad shatama hadha, lakini atakuja siku hiyo amemtukana huyu bila haki. Waqadhafa hadha, akamtupia tuhuma ya uchafu huyu. Wa akala mala hadha, akala mali ya yule. Sasa yeye amekula mali ya yule, hebu fikiria yule kula mali ya umma. Ha? Ampewa kazi kwenye serikali, mlafi kweli kweli, ala mali ya umma. Huyu atakuwa na hesabu gani mbele ya Allah? Yagusa kila mmoja katika umma. Sasa ikiwa huyu amekula mali ya huyu tu, hii ndiyo balaa. Je, aliyekaa katika kiti katika umma mpewa, basi wewe utakuwa katika upande wa fedha wewe. Oh, fedha. Akashikwa kama kichaa hivi. Kuna watu wajua kushikwa kama kichaa. Kichaa yuaiba kweli kweli. Aona hakuna mtu atamuuliza. Ni yeye ndio yuko pale. Hakuna mtu kumuuliza. Kwa hiyo ona mimi nitafanya ninavyotaka. Wa akala mala haulai. Huyo akala mala hadha. Wewe ukiambiwa wa akala mala haulai, kwa mfano wewe wafanya kazi Mombasa hapo. Mfano umpewa cheo fulani cha kiserikali, kiongozi amekwambia wewe utakuwa hapa, basi ukafanya khiana. Waona idadi ya watu wa Mombasa wote hao, wallahi watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utamlipa kila mmoja haki yake wote, kwa sababu hiki kimewagusa wote. Ha? Sijui wafanya mema gani hayo ambao kujitayarisha utayagawanya, utatoa mema yako sadaka siku hiyo. Mtu ambapo yuwatamani lau hasana moja ifanye mizani yake iwe nzito. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu. Wadharaba hadha, na huyu akampiga. Asema fayu'ta hadha min hasanati, huyu apewa katika mema yake katika wale waliodhulumu. Wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yataisha yote kabla yeye kufanya nini, kulipa na kumaliza zile madhalim alizodhulumu huku duniani, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, yachukuliwa yale makosa ya wale sasa kule wadhulumu, yabandikwa juu yake, kisha tupwa ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Rawahu Imam Muslim. وروى أيضا من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema mutatoa haki za watu siku ya kiyama, mutalipa haki za watu siku ya kiyama, hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna. Wacha binadamu mpaka mbuzi yule kipara aliyepigwa pembe na yule mwenye pembe, basi siku hiyo atamlipiza yule mwenye pembe kwa kupigwa pembe. Du, mbuzi bwana ambao ni wanyama, alikuwa kipara, mwenzake ana pembe, akamtia pembe hivi. Siku hiyo yule atapewa pembe, amlipize yule, kisha ndio waambie kuno turaba, kuweni mtanga sasa, halas, kuweni mchanga, kwisha, kila mmoja shamlipa pesa. Binadamu tutakuwaje siku hiyo? وفي هذا المعنى يقول الشاعر: أما والله إن الظلم لؤم وما زال المسيء هو الظلوم. Jambo la dhulma ni jambo baya bwana, jambo ovu, na siku zote yule mkosi atakuwa ndio dhalim. Ila dayani yawm ad-din namdi, ila dayani yawm ad-din namdi, wa 'inda Allah tajtami'u al-khusum. Sote twenda kwake mlipaji Allah subhanahu, siku hiyo ya malipo, na kwake yeye Allah ndio watakapokusanyika watu wanaoteta, na yeye ndio atakayeamua. ومن كمال مجازات الرب سبحانه وتعالى في ذلك اليوم أنه يجيء بنفسه في ذلك اليوم للفصل بين العباد.
Allahu akbar. Katika ukamilifu wa Allah kuwalipa waja wake, siku hiyo atakuja mwenyewe katika mawanja ya kiyama, atakuja mwenyewe yeni mwenyewe kusimamia hisabu subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako mlezi mwenyewe siku ya kiyama. Siku nzito wallahi, kila mmoja wetu atasimama siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu, shita am abaita, kila mmoja wetu atasimama pale. Hebu ushawahi kufikiria haul na uzito wa siku hiyo? Allah mwenyewe atakuja pale kwenye arsat al-qiyama kuhesabu waja wake. Na basi wajia yawmaidhin bi jahannam, na siku hiyo moto wa jahannam utaburuzwa, waletwa kwenye arasat al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza uzito wa ile hali ya siku hiyo sema idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ule moto ule, yani wao wakiwa na ule moto ukiwa wakaribia hivi, watasikia sauti za kutisha sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akaliweka wazi kuwa itatoka shingo katika moto wa Jahannam, itazungumza na kusema ukiltu bil jabbarin, mimi mmewakilishwa kwa wale walikuwa wajifanya majabari hapa duniani, mimi mmewakilishwa nao na wasubiri. Sasa wewe fikiria ile hali ya mtu itakuwaje siku hiyo, moto ule wa Jahannam. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Allah shatuonya siku hiyo atakumbuka mwanadamu, ewe mimi nilifanyaje, singefanya hivi bwana, singefanya hivi, yani nilikuwa nashindwa mimi kufanya hivi, singefanya moja, ningefanya mbili. Lakini itamsaidia nini kukumbuka kwake? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Sasa ndio ametambua kuwa uhai si wa dunia, uhai ni wa akhira. Ya laitani qaddamtu lihayati, ningelitanguliza amali kwa ajili ya uhai wangu huu wa akhira. Watu hapa duniani wakiambiwa jifanya habari hamnazo, siku hiyo basi utasimama nini? Fatafakkar ayuha alabdu fi hadha alyawm alazim, hebu fikiria ewe mja hii siku adhimu. Watadhakkar anna ar-rabb subhanahu dayyan, na ukumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako mlezi ni mlipaji. Wa anna alhuquq satuadda fi dhalika alyawm ila ahliha, na kuwa haki zitalipwa siku hiyo kwa wastahiki. Wa anna ma thamma fi dhalika alyawm illa alhasanati wasayiat, na kuwa siku hiyo hakuna isipokuwa ni mema na maovu. Tadhakkar yawma ya'ti Allah, yawma ta'ti Allah fardan, tadhakkar yawma ta'ti Allah fardan waqad nusibat mawazinu alqada'i. Kumbuka ile siku utakapomjia Allah peke yako, zimewekwa mizani za kuwahukumu waja na kupima amali zao. Wahutikat as-suturu 'anil ma'asi wajaa adh-dhanbu munkashifa al-ghita'i. Yani siku hiyo subhanallah, maasi waliyofanya watu yataonekana wazi, na yale madhambi yatakuja yakiwa wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale waumini Allah subhanahu wa ta'ala atawastiri na kuwakaririsha madhambi yao. Umefanya jambo kadha, kisha hata idha raa annahu qad halaka qala satartuka fi dunya wa ana asturuka al-yawm, nilikustiri duniani, leo nakustiri. So mnawe pia ulijistiri, na Allah apenda kustiri waja wake, apenda kuwastiri waja wake. Na katika maovu ambayo watu wale wayafanya ni mtu akitubia kisha simama mbele za watu, mimi mwajua nilikuwa vipi mimi? Nani amkwambia atakujua ulikuwa vipi? Hayo ni yako baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikustiri Allah, wewe waje wajifedhehesha bana mbele za watu bana. Jistiri. Na Allah yuipenda stara bana, yuipenda stara. Na ndio maana hata kwa mfano ukipiga mfano dhambi ya uchafu wa zina imewekewa mpaka mashahidi wa ngapi? Wanne, sio? Nikuulize wewe, Hebu angalia hii mfano, mpaka waje mashahidi wanne waje wachungulie, mlikuwa mchungulia nini tangu na si unifahamu. Subhanallah, ukiangalia ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumstiri mwanzo yule. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akija yule sahaba ambaye wamshtakia, ya Rasulullah aqim alayya alhad, amwambia nini mwanzo? Jistiri, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu. Mpaka akariri lile jambo, akariri, ajishuhudie mwenyewe mara nne, ndio akafanya nini? Akasimamishiwa hadi. Lakini Allah apenda stara, amstiri mja wake, apenda kumsamehe mja wake. Huu ndiye Allah. Kisha kesho wenda waangamia mbele ya Allah, una hoja gani? Una hoja gani kwa Mola anayesifiwa na sifa zote nzuri kama hizi? Yeye ndiye Ar-Rahman, ndiye Ar-Rahim, As-Sittir, Al-Ghafur, Ar-Rahim. Kisha kesho wallahi watakaoangamia mbele ya Allah ni waovu wastahiki kuangamia. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ukija na jema moja ilipo mara 10, kisha uovu wazidi wema. Hii hebu ushawahi kutasawari hivyo? Ikiwa jema moja lalipo mara 10, wewe waja na mijiovu yameshinda uzito mema yako, wewe mtu aina gani wewe? Wewe mtu aina gani? Si ukithirishe kufanya jema moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha watbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Wataka nini zaidi ya hii rehma Allah aliyokupa subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu? Yani kesho utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Ikiwa ni muovu basi ni muovu tu, ni muovu tu. Lakini jibidiishe, rudi kwa Allah, tubia tena. Subhanallah, ukitubia kwa Allah na ulikuwa na madhambi utakayokuwa nayo, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Wataka nini zaidi? Yale maovu mengi uliyofanya nyuma, Allah ayabadilisha ayafanya nini? Mema. Hakubadilishia kufanyia mema. Twataka nini zaidi ya haya yote? Wallahu almusta'an. Allahumma ajirna min khizyi yawm an-nadama ومن الفضيحة يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.